Mimi naitwa Yagi Maulidi Kiaratu, mgombea mteule wa ubunge wa jimbo la Singida Mjini. Leo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2025 nimechukua rasmi fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea ubunge wa Singida Mjini. Niwashukuru sana wananchi wa Singida Mjini kwa muda ambao tumeishi wote nikiwa kama mstahiki meya wa manispaa ya Singida. Tumeshirikiana katika mambo mengi, tumebadilisha Singida yetu, tumeleta maendeleo makubwa, na sasa nakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kuniteua kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge kwa jimbo la Singida Mjini. Jimbo hili nalifahamu sana nikiwa kama mstahiki meya, na nina imani sasa wanakwenda kuniongezea nguvu ya kwenda kuwawakilisha, kuwasemea, lakini kuwatafutia maendeleo wananchi wa Singida Mjini. Kikubwa ni kwenda kusimama na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ukiangalia imesheheni mambo yote ambayo wananchi wanataraji katika kujiletea maendeleo na katika kupata huduma za kijamii kama elimu, maji, barabara, afya. Kwa vyote viko katika ilani. Kazi yangu kubwa ni kwenda kusimamia ilani na kuitekeleza vizuri nikishirikiana na wananchi wangu, na kwa namna ambavyo nawajua, najua sasa Singida inaenda kupaa kwa sababu wananchi wa Singida wana kiu ya maendeleo, wanatoa ushirikiano wa kutosha, na naamini sasa Singida inakwenda kubadilika. Niwaombe sana wananchi wa manispaa ya Singida washiriki uchaguzi Oktoba, tuende tukatiki. Unapochagua kiongozi wako unampa au unajipa nafasi wewe ya kupata mwakilishi mzuri. Ukisusa uchaguzi unapata kiongozi ambao hukumchagua na pengine anakuwa sio chaguo lako, lakini ukishiriki uchaguzi unamtafuta mwakilishi ambaye atakuwakilisha na unakuwa umetekeleza haki yako ya kikatiba. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Singida, achaneni na maneno ya upotoshaji. Sote tujitokeze kushiriki kwenye mikutano ya kampeni ili kumjua mgombea mzuri, lakini tarehe 29 wote twende tukapige kura kwa wale ambao wamejiandikisha. Kupiga kura ni haki yako ya msingi ambayo itakuwezesha kupata mwakilishi mzuri kupitia kura yako. Msipotoshe na watu wasiotaka mema ambao wanapitisha maneno ya uongo kwamba hakuna uchaguzi, na uchaguzi uko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni takwa la kisheria. Kwa hiyo twende tukashiriki tupate wawakilishi wazuri. Mwisho kabisa, wananchi wa Singida, mmeona kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni shuhuda kwa sababu nilikuwa ndo msimamizi mkuu wa fedha zote zilizoletwa, ni nyingi mno, maendeleo ni makubwa mno. Niwaombe kwa dhati ya roho yangu mumuunge mkono, na hakika anakwenda kufanya makubwa zaidi ya haya aliyoyafanya. Tumpe nafasi ya kututumikia kwa miaka mingine 5.